Kunywa mimaji, umefokamia mimaji, umefokamia michai, sasa umelimwaga kojo. Unataka kuniaibisha. Ndio matatizo kulala na mbuzi ndani. Huu ujinga huu. Mimi mbuzi nawafungia bandani huko. Wewe unakuja kulala ndani ili weje ndio kuzoeana huko. Mazoea sipendi.
Odi.
Oh, Mwashamba huyo.
Shikamoo.
Marhaba.
Nimesikia Jaja amekuja.
Jaja kajaa tele kama pishi la mchele.
Sawa, nimekuelewa. Basi naomba kama yupo ndani naomba uniitie niongee naye.
Jaja kadamka asubuhi asubuhi. Kaenda kuzulula. Jaja anazulula yule utafikiri konda wa daladala. Anazulula yule kama daladala, kama bodaboda. Yaani roho yake juu juu. Aliugali aliugali. Kaenda kwa rafiki yake aliugali.
Aha. Sawa mjomba, mimi nimekuelewa. Basi akija utamwambia Mwashamba alikuja, hata hivyo aje nyumbani.
Marhaba, hilo limepita. Mama, na mimi nakwambiaje? Bwana, ukiona choo ndotoni usikitumie. Bwana, unaweza ukalimwaga kojo kama alivyolimwaga mwenzio huyo mbuzi huyo.
Mjomba bwana. Sawa mjomba, mimi nimekuelewa, naenda.
Ukiona choo ndotoni usikitumie, usije ukakata gogo.
Haya.
Mambo ya kijinga haya mnaletea, unaniaibisha mimi. Wageni wanakuja alafu angalia sasa ulipolimwaga kojo. Bwana. Ukata mbele na nyuma, msumeno kazi yake. Ukata mbele na nyuma, msumeno kazi yake. Palala mpila mpam pam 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 palalala. Mama chanja mama chanja, minja yani uma kula. Mama chanja mama chanja, mzio njani uma kula. Mama chanja mama chanja, Uliza hapa utakuta. Ala, mjomba huyo.
Mjomba, mjomba.
Yaani barabara naona mko kwenye matashtiti kwenye malavidavi. Bwana, nyewe mnaendana mjue.
Bwana mjomba, nimeona tuje kidogo.
Marhaba Swadida, mtoto ana heshima huyu. Nyewe mnaendana, yani nikiangalia sema wewe kidogo, bwana unakamzuzu. Visharubu sharubu fulani alafu huyu, lakini mnaendana.
Ya bwana mjomba ndio hivyo.
Mimi naita chocolate beauty, chocolate nini mama? Hiyo nakulaga hiyo namna hiyo. Basi mimi niko pale nakaangiza madikodiko. Nakumbuka kipindi hicho shangazi yako.
Shangazi.
Niko na shangazi yako. Wewe wakati haupo hapa mimi nilikuwa na shangazi yako. Na mimi nina mkosi kweli kweli. Mimi hata nikiweka mifugo nikiwa nafuga fuga hapa vikuku vinachukuliwa vinaliwa na mwewe. Basi shangazi yako naye yule akachukuliwa akaliwa na mwewe. Alikuwa mdogo mdogo tu. Kaondoka zake.
Pole sana mjomba.
Kwa hiyo ndo nakaangiza mwenyewe pale napata masuala ya upishi. Makati malolo maanjumani.
Na mjomba kwenye kupika huko mashallah.
Nimesomea mimi hotel management, nikasomea nurse management.
Kweli.
Ila baba kuna ugeni hapa.
Ugeni gani?
Yule Mwashamba sijui Mwashamba amekuja. Yule binti ambaye mmekuwa naye mlikuwa mnacheza tangia udogoni. Kaja kukusabai hapa, mimi nikamwambia bwana huyu mtu mguu wa kutoka. Jaji akaenda zake huko kuzulula.
Sawa, tutaenda kumuona mjomba.
Hilo lime nisije nikaunguze.
Sasa ngoja basi mimi nilete mkeka tukae hapa kidogo.
Hilo swali na nyie kaeni. Kwa hiyo mama leo uko hapa utapika wewe.
Hamna shida, ndo nilikuwa nataka nikwambie hicho hicho.
Hiyo ndio heshima yenyewe. Baba tumepata mke. Tumepata mke. Cheleko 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 mali kakua huyu. Tumepata mke, fanya ulete mkeka huo. Tumepata mke.
Ndio nilikuita. Hivi Jaja, yani tangu umekuja hapa kijijini, yani hata kunitafuta haunitafuti.
Nina siku mbili tokea nimekuja. Na siku mbili hizo nilikuwa nafanya usafi kwenye kaburi la mamangu.
Sawa, tuachane na hayo. Nimesikia unataka kuoa.
Ya, iko hivyo, nahitaji kuoa.
Hivi Jaja, una akili timamu kweli wewe? Upo sawa kweli wewe? Kwa hiyo muda wangu nilioupoteza kwa ajili yako umeniharibia sana, unajua? Umeniharibia maisha yangu Jaja, tambua kwamba inaniuma.
Nisikize nikwambie. Nadhani hujatambua na hujaelewa. Yaani ufahamu wako akili umeishia hapo. Kipindi cha miaka 15 ambacho mimi nilikuwa town nikakuacha kijijini, nilitambua kabisa nikirudi nitakukuta ushaolewa. Na ndio maana nimefika tu, jambo la kwanza nimehitaji kuoa. Na sijakutafuta wewe, nilikuwa na maana.
Jaja, mapenzi hayajaribiwi hata siku moja. Mapenzi hayajaribiwi. Wewe unajua mimi nilikupenda kiasi gani mpaka uamue maamuzi kama hayo? Umeniharibia maisha yangu kiufupi. Sasa nisikiza nikwambie, mimi ni wako na wewe ni wangu. Yaani hilo swala halitawezekana.
Yaani sasa hivi mimi nakwambia ni mume mtarajiwa wa mtu.
Nimeshapeleka barua. Sasa nasubiriwa ndoa. Sasa hilo swala unalowaza haliwezekani.
Sasa sikiza nikwambie, utoe barua usitoe barua hainihusu, utanioa mimi tu.
Mwashamba, kwambia wewe uniambie mimi chochote. Hilo swala unalowaza akilini mwako limeshindikana. Na wewe sikuoi.
Jaja unajisumbua, mimi ndo Mwashamba. Wewe unanijua vizuri mimi wewe. Hey, utanijua vizuri. Bora nilivyokukuta, maana mguu huu ulikuwa ni wako. Hivi wewe unajifanya mwanamke sana hapa kijijini eh? Bingwa sana kuchukua wanaume za watu, si ndio? Sasa nakwambia hivi, uachane na bwana wangu, la sivyo nitakuja kufanya kitu kibaya wewe mwanamke wewe, hautakuja ukawa unisahau hata siku moja katika maisha yako. Unamwangalia nani? Sura mbaya kama nimekuzaa mimi. Ha? Kwa hiyo unajiona mwanamke, yani unajiona mwanamke mzuri sana kugombanisha mapenzi ya watu. Hupo. Sina raha kwa sababu ya kwako wewe. Sasa naomba unisikize kwa makini, uachane na bwana wangu. Haunijui vizuri nadhani na haunitambui vizuri. Nitakuja kufanya kitu hautanisahau katika maisha yako. Naondoka, lakini nadhani umenielewa.
Nini kinakuuliza? Eh?
Wewe acha tu mama.
Niache nini? Nini tatizo?
Hata sijui nimekosa nini katika hii dunia. Sijui mama.
Kwa nini unasema hivyo?
Kaja hapa Mwashamba. Kaja kanitukana sana, kanitolea maneno machafu. Eti ananiambia nimwache Jaja. Na mama unajua fika kuwa mimi nampenda.
Yaani Mwashamba huyu huyu anayekaa hapa kijijini anakutisha wewe? Sikiliza mwanangu nikwambie. Mwashamba si wa kumuogopa, sawa? Jaja anakupenda wewe. Na laiti kama angekuwa anampenda yeye, kwa nini hakumtolea barua akaja kukutolea wewe? Wewe unamwamini nani katika maisha yako? Muamini Mungu peke yake. Jaja alikutolea barua na atakuoa mwanangu.
Mama, mimi nadhani kuwa unafahamu mapenzi yalivyo. Moyo wangu unaniuma sana. Na kanitisha sana, kaniambia kuwa nitaona.
Mwanangu, mimi nalijua hilo na ndio maana ninakusihi. Wewe utamwogopaje mtu? Eh? Muogope Mungu. Mungu ndio kumuogopa. Eh? Na Jaja kalileta hapa barua. Si nataka kuoa wewe. Sasa wewe unaogopa nini? Mimi na imani Mwenyezi Mungu yupo na nitasimamia hii ndoa na utaolewa. Na ndio maana nikakwambia hivi mwanangu, usikate tamaa katika maisha yako. Sawa?
Hivyo mama.
Mimi nataka uwe na imani, acha kulia mwanangu. Mimi ndio mkubwa na mimi ndio mama yako. Mimi ndio naweza kuliona jua. Sawa? Yeye Mwashamba yeye atikise katika kijiji yeye nani? Ndoa ishapangwa na Mungu. Mwanangu utaolewa usijali. Sawa? Futa machozi tuende nyumbani. Tuende tukapike ugali tena. Mwashamba atikise katika kijiji.
Shikamoo.
Marahaba.
Habari za huko?
Tunashukuru Mungu.
Umependeza, sijakuja siku nyingi. Watu wamejenga jenga japo hali ngumu.
Yote ni maisha kakangu, maisha yanabadilika.
Alafu dada, kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Ali Ugali, ile shamba letu la kule akasema kuna tajiri anamleta. Akasema Jumapili anaweza akaja kutoa pesa. Kama hiyo pesa ikitoka kidogo na dadangu ikiweke tofali hapo jenge jenge, na wewe kwenye kibanda cha tofali. Maana mambo yamepitwa na wakati yani.
Nitashukuru kakangu.
Si nani usichezee ngoma tena. Maana sisi Wazaramo kwa ngoma hela kidogo tu watu wanaanza shughuli.
Siwezi kufanya hivyo. Sasa kaka, nimekuita hapa kwa jambo hili. Huyu binti yangu ameletewa barua.
Nia.
Ehe, anataka kuolewa. Sasa nimekuita hapa hivi nikueleze, uende ukawaambie kwa baba zake kule. Mtakapopanga sasa huko mtakuja mtanieleza.
Umeongea naye vizuri mwanao.
Nimemuuliza na kakubali.
Sije kama mtoto wa jirani alichokifanya. Watu wapo barazani, Wanataka mwali katoroshwa. Umeongea naye vizuri kakubali mwenyewe. Yuko tayari. Lakini dada, huyo mtu unamfahamu?
Kwake yeye mimi sijui.
Umjui.
Ila namjua huyo aliyoleta barua hapa. Kwa sababu tunaishi kijiji kimoja na ndio maana nikamfahamu.
Haya basi sawa, tumuombe Mwenyezi Mungu. Yeye mimi nitapeleka taarifa kule.
Haya.
Nitachojibiwa kule nitakuja kukuambia, nitakwambia vipi tumepanga huko, basi hamna tatizo.
Basi haina tabu.
Haya, hamna shida. Nitalimaliza hili. Haya.
Ilikuwa asubuhi na mapema, jua linachomoza mama, ndipo nilipatwa na mshituko usosemekana mama. Zuwena, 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 kweli nampenda. Zuwena, Zuwena, kweli nampenda. Toba yala. Hey!
Nisikilize kwa makini. Nimekuja kukupa onyo, sija kukuzuru. Naomba uongee na mjomba wako Jaja, aachane na Nia. La sivyo nitakachokuja kukifanya nitaiteketeza familia nzima, ukoo wenu wote. Umenielewa?
Nia, nadhani unatambua jinsi gani nakupenda. But nilikupromise mamangu, nitakupenda, nitakujali na nitakuthamini. Na pia nitakuheshimu ukiwa wa thamani sana kwangu.
Kweli?
Na nahitaji wiki hii kabla ya kuisha nifunge ndoa na wewe. Na pia sitaki tukae huku. Nahitaji tuende town. Twende tukaishi mimi na wewe.
Sawa, kwanza nashukuru kwa hilo na pia na mimi nakuahidi nitakupenda maisha yangu yote.
Nahitaji baadaye mimi niitwe baba na wewe uitwe mama. Nahitaji tuwe na watoto.
Alafu ungejua napenda kweli.
Wow. Na venye uko beautiful, na enjoy sana kupata.
Basi mimi nashukuru na hakika hata mimi pia nakupenda sana kwa sababu wewe ndo furaha yangu. Na sidhani kama kuna mtu mwingine ambaye anaweza kutokea zaidi yako wewe.
Sawa, na enjoy sana kusikia hivyo. Sasa acha tuondoke. Ila baada ya wiki kuisha, nahitaji tufunge ndoa.
Sawa, ila bado kitu kimoja.
Kitu gani hicho baby?
Naomba uniahidi.
Yes.
Je, hutoniumiza?
Yeah, na kupromise. Yani sitokufanyia kitu kama hicho. Na ndio maana nimekupa thamani kubwa sana. Sitaji kuona na kufanyia kitu cha ajabu kabisa.
Kweli?
Yes.
Asante. Bado kitu hiki.
Yes, kitu gani? Wow. Love you.
Love you too.
You are my one and only.
Dada na roho mbaya yule. Yaani amenitokea, alafu kanitokea kavaa nguo za rangi mbili. Kanikumbusha kipindi cha Big G za rangi mbili. Hapa ana nyekundu, hapa ana nyeusi. Yule atakuwa na paa yule. Sio bure. Mimi mpaka sasa hivi naona mazonge tu, sielewi elewi. Ana roho mbaya.
Mjomba, mjomba.
Nani mjomba wako bwana wewe?
Wewe.
Shikamoo mjomba.
Wewe jiangalie, unamsalimia nani? Unamsalimia nani nakuuliza wewe? Mimi nakwambiaje mjomba? Eh bwana, huyu afanya aende. Fanya uende mama, toka.
Mjomba. Nini kwani?
Mimi nakwambiaje mjomba? Mimi swala la mahali lile. Family life, family life, mimi nitarudisha. Eh bwana, mimi nitalipa family life, family life baba eh? Eh mjomba. Huyu sio kuoa, sio mwanamke huyu.
Sasa mjomba, kimetokea nini? Naomba nieleze.
Huyu sio mwanamke, wewe sikilize mie. Wewe tulia, utapata mwanamke vizuri, utatulia. Sawa baba eh?
Mjomba, Narudi sasa hivi. Narudi sasa hivi. Naomba nimsindikize, nakuomba mjomba.
Hakuna kumsindikiza wewe, usiniletee manani. Nitakukata mitama sasa hivi, nitakupiga vichwa wewe. Au nikubagie lazi?
Mjomba hapana.
Nikubagie lazi?
Hapana mjomba.
Ah, nikubagie lazi?
Mjomba samehe.
Nikubagie lazi wewe? Nitakubagia lazi mimi.
Mjomba.
Jiangalie wewe. Mjomba ni mama, japo sina kijola wala sidilia. Mjomba ni nani?
Ni mama.
Haya, tulia, kwenda ndani wewe, kwenda.
Nimekuomba mjomba, naomba nimsindikize. Naomba mjomba.
Wewe msindikize ili weje bwana. Mama usirudi tena hapa, sawa eh? Na miguu yako mekundu hiyo utapita hata barabarani, sawa? Utakuletea nuksi mimi. Ng'ombe wa mayai wewe. Bwana fanya urudi bwana we. Mimi sipendi mambo kama hayo, mtaka kuniletea letea nuksi tu sasa hivi. Mambo ya kijinga hayo. Hai. Mimi mjomba wangu nampenda. Na sipendi mjomba wangu akapotea. Yule mama ana roho ngumu yule atakuja kutumaliza yule. Yule utafikia.